Mtazamaji wa WEMU Online TV, kibao hiki ni cha ofisi ya askofu wa EAGT Jimbo la Ilala jijini Dar es Salaam. WEMU Online TV itaingia pale kufanya mahojiano na makamu askofu wa kanisa hili ambaye ni Dr. Nsajigwa Mwaisaka, na ofisi ndio ile pale. Moja kwa moja twende ndani sasa umsikie Dr. Nsajigwa Mwaisaka. Anazungumzia mavazi hasa ya maharusi yanayopaswa ni yapi katika nyumba za ibada kwa ujumla. Karibu sana Dr. Nsajigwa.
Ya, kwa kweli kama mchungaji na nikawa kama pia msajili wa ndoa kwenye wakati wa kufunga ndoa, huwa wakati wa mafundisho kwetu sisi katika kanisa letu, huwa nawafundisha kabisa, nawaambia nguo zinazotakiwa kuonekana katika sherehe hiyo pale wanapoingia kanisani, ziwe ni za kusitiri, wala yani ziwe za heshima. Ikiwa kama nimegundua haina heshima, huwa nawaambia mkavae vingine vinginevyo, hatufanyi hivyo. Huwa tunawaambia, tunawafundisha kabisa. Hata wale wasaidizi wale unaita sijui wanaosindikiza, wasimamizi wale, nao tunawaambia nguo zinazoheshimika.
Wasimamizi.
Mimi ni mzazi, nimeoza na tumeoa, pia watoto tumewapa wake, wa binti pia tumewapa waume. Wachezaji wale wasindikizaji nao tumewapa maadili kwamba hii ndoa itafungishwa kama mko sawa kama nao. Hiyo nawaambia mwenyewe. Kwa hiyo ni kazi ya wachungaji kuwafundisha hayo.
Na katika kufungisha ndoa kama ulivyosema wewe ni msajili wa ndoa Mchungaji Dr. Nsajigwa, umewahi kupata changamoto ya mtu kuingia na nguo ya mikono wazi, bibi harusi?
Kwa mimi kwa kanisa langu sijawahi, kwa sababu hawezi kukiuka mtu kwa yale tuliyofundisha, kwa sababu hayo ni maadili na ndio ni mpango wa kuruhusiwa kufanya pale. Kwa kanisa langu sijawahi na sitegemei tena kufanya hivi, kupata harusi yoyote, kwa sababu nawaambia na wafundisha kabisa. Lakini sehemu zingine nimewahi kuhudhuria kwa wengine, nimewahi kuona na nimewahi kuingia kwenye sherehe zao, nimewahi kuona vitu ambavyo nisingelipenda vieleweke au vifanyike kwa kanisa langu.
Nini wito wako kwa mabinti sasa wanaotarajia kufunga ndoa hasa upande wa mavazi kwa ujumla ukiacha kanisani kwako? Wito wako ni upi ukiwa kama mchungaji na pia baba?
Yeah, ndio maana inapoanza kusema ndoa ni kitu cha heshima sana. Kwa hiyo kwa sisi tunawaambia kabisa ile ni combat. Ni combat kabisa. Sasa combat inachukuliwa kama mtu, ni kama mtu anaenda au askari anaenda kwa bosi wake. Hawezi kuwa uchi kwa kweli. Hawezi kuwa katika maadili yasiyofaa. Kuna maadili yanaeleweka wazi. Kwa hiyo ni tuwafundishe wote, wachungaji wote tungependa wawafundishe wote vizuri, ili maadili ana ndoa za Kikristo ni furaha ambayo ni njema na inapaswa kila kitu kuwa kizuri.
Sawa. Baba mchungaji, wewe kama msajili wa masuala ya ndoa, sasa hivi tunaona kwamba takwimu zimekuwa zikitolewa kwamba kumekuwa na talaka nyingi sana na ndoa kuvunjika. Wewe unaona tatizo ni nini kwa kipindi hiki kuwa na talaka nyingi na ndoa kuvunjika, lakini pia na nini sasa kifanyike ukiwa kama msajili wa ndoa?
Ya tatizo sasa ninavyoliona hilo, kwa kifupi naona kwamba hili tatizo la talaka ni maadili mabaya yaliyotokea. Lakini pia unaweza ukaona kwamba sheria ya ndoa kwa mfano ile ya mwaka 1971 ilivyokuwa imebadilishwa kidogo. Maeneo fulani wameingiza kitu kinachoitwa haki, ile rights za mtu, zile rights za mtu. Sasa rights za mtu, yani mtu akiamua kumwacha mume au mke, mahakama inasema.